Usiku wa kuamkia Ijumaa hii pale katika redio ya Clouds FM kupitia kipindi cha Ala za Roho, wageni walioalikwa katika show hiyo ambayo sasa hivi inaongozwa na Mo J alikuwa ni Shilole pamoja na Romy 3D, jamaa ambaye ni mpiga picha wa Shilole ambaye inasemekana kwamba ndo mpenzi wake. Lakini kwenye hiyo interview Shilole alisema kwamba Romy si mpenzi wake, bali ni mtu tu ambaye yupo naye karibu sana, ambapo sasa hivi amekuwa karibu naye zaidi kama rafiki zaidi kiasi ambacho wamekuwa pamoja muda mrefu. Shilole akisema yeye na Romy wamefahamiana tangu 2009, huko amekuwa akipiga picha zake kwa kipindi kirefu, kwa hiyo ni watu ambao wanafahamiana, lakini sasa hivi wamekuwa karibu sana. Na Romy mwenyewe akasema kwamba Shilole sio mpenzi wake, japo anasema itakuwa ni bahati ya mtende kama akiwa mpenzi wake Shilole, kwa sababu anasema ni msichana mzuri, ana maadili mazuri, kama ikitokea basi atamtunuku moyo wake, hiyo itakuwa ni habari njema sana kwake. Kwa hiyo wanavyoongea kikweli, hata Mo J walikuwa wanamchanganya sometime, kwa sababu kama kuna kitu kinaendelea, lakini ndo hivyo wamesema kwamba so far hawako hivyo. Shilole akasema kwamba anapenda Romy alivyomcheshi, kwamba ana take care, kwa hiyo ni kitu ambacho anakipenda kutoka kwake. Na kwa upande wa Romy, yeye amesema kuwa mpiga picha wa Shilole ni kitu ambacho ni cha bahati sana kwake, lakini akasema kwamba hakuwahi kufurahia kabisa ndoa ya Shilole na Uchebe, kwa sababu anasema ilikuwa ni ndoa ambayo yeye alikuwa anaona kabisa haikuwa inayomfaa. Na anasema mara mwisho mwisho hapa alimtumia message Shilole akimweleza kwamba ipo siku tu watu wataamka watasikia kwamba Shilole amekufa kwa sababu ya hicho ambacho kilikuwa kinaendelea, kwa maana ya kipigo, kuwa katika ndoa ambayo ina violence ndani yake. Kwa hiyo alimuonya kwamba wewe kuwa makini, ipo siku watu watashangaa tu kwamba jamani Shilole ndo hivyo. Kwa hiyo alikuwa anasema hakupenda kabisa ndoa ya Uchebe na Shilole kwa sababu ye Romy anapenda bosi wake awe ni mtu mwenye furaha sana. Wakaulizwa sasa kuhusiana na vipi upande wa pili kwa Uchebe na mpenzi wake wa sasa Agness. Sasa Shilole akasema kwamba anaamini kabisa Uchebe na Agness wanafanya kiki tu, hamna lolote. Akasema kama vile yule dada kamlipa Uchebe kwa ajili ya kumpa jina hapa mjini, aamini kama kuna chochote. Kwa hiyo ni kitu ambacho anaamini kwamba wanakifanya kama uigizaji tu, lakini hakuna penzi pale. Akawa amesema kingine, Agness ana mtoto na mtoto mwenyewe ni mdogo sana, ananyonyesha, unaona, na kwamba ana mume wake, kile ambacho anachokifanya ni kutafuta tu umaarufu, unaona. Kwa upande wa Uchebe akasema hampendi kabisa, anasema anajuta kuolewa, sasa hivi anajihisi kwamba maisha yake yamebadilika, yuko very happy. Hata familia yake yeye Shilole haikuwa inaipenda hiyo ndoa, yani hawakuwahi kuibariki kwa moyo wote, sababu anaamini kwamba haikuwa ndoa sahihi kwa Shilole. Ukiangalia by the way, chemistry ya Romy pamoja na Shilole ni deep sana, yani the way wanavyokuwa wanaongea, mwenzie anavyokuwa anaongea, anavyomwangalia na nini, yani hata kama kuna kitu anakificha, lakini ni wazi unaweza ukaona kuna chemistry moja amazing sana kati yao. Yani ni watu ambao wanajuana vizuri mno. Naamini kwamba ipo siku watakuja kuwa open, ukizingatia zile video na picha ambazo zilionyesha walipokuwa kule Arusha na namna ambavyo picha walizokuwa wanapiga walipokuwa wanakula chakula pamoja kwenye ule mtumbwi uliokuwa unazunguka majini. Unaona kabisa kwamba kuna kitu. Kwa hiyo tusubiri kwa upande huo, lakini kwa upande wa Shilole anasema yuko happy, anajutia kuingia kwenye ndoa na sasa hivi ni kama vile yupo huru sana. Baada ya hiyo interview ya Shilole na Romy 3D kwenye kipindi cha Ala za Roho cha Clouds FM, Ijumaa hii pale kwenye kipindi cha Mashamshamu cha Wasafi FM, kapo nyingine pia ikaenda kwenye media tour hii, maana hii inaitwa X Media Tour, sio kueleza yote ambayo yalitokea huko nyuma. Wao Uchebe pamoja na Agness wakafanyiwa interview pale kwenye show ambayo inaendeshwa na Dida Idris pamoja na Juma Lokole. Sasa Uchebe akaeleza story ilivyokuwa, namna ambavyo wamekutana na Agness. Anasema kwamba alipigiwa simu na huyu Agness usiku, ilikuwa mida ya saa 4 hivi, ambapo Agness alikuwa gari lake lilipata hitilafu kule maeneo ya Oysterbay. Uchebe akaenda kweli akamkuta Agness gari yake ndio hivyo imeharibika kifaa fulani, Na kuiangalia ile gari akaona kwamba hii gari inahitaji service ndefu kidogo, haiwezi ikachukua si nusu saa, saa moja, inaweza ikachukua masaa. Kwa hiyo alichokifanya akawa amemwambia Agness achukue gari lake. Kwa hiyo Uchebe akampa gari Agness. Basi Agness akaondoka kwenda nyumbani, halafu Uchebe akabaki akishughulikia gari hiyo ya Agness, na akasema mpaka saa 7 hivi ikawa imetengemaa. Then asubuhi ile akamwitia gari lake, akamwambia bana, gari ishatengemaa, njoo uchukue. Sasa hii story pia Agness ameelezea, anasema hicho ndo kitu ambacho kilimfanya mpende Uchebe, kwa sababu alikuwa anatafuta tu fundi na anamfahamu Uchebe kabla ya hapo kwamba alikuwa ni mpenzi wake, mume wake na Shilole. Kwa hiyo kwa sababu anafahamu ni fundi, akawa amechukua namba yake akampigia, ndio hivyo Uchebe akaja. Kwa anasema kitendo ambacho alikifanya Uchebe kumkabidhi gari lake kilimfanya amuone jamaa mtu wa pekee sana. Alimuona ni mtu ambaye anajali sana, na hicho ndio kitu ambacho kilimfanya mpende. Kwa hiyo amemuelezea kwamba Uchebe ni mtu anayejali, ni mtu yuko romantic sana, na vile vile ni mtu ambaye anaswali sana, yani ni mtu wa dini. Kwa hiyo ni kitu ambacho anakipenda kutoka kwake. Na kwa upande wa kile ambacho Shilole alikisema kwamba Agness amemlipa Uchebe pesa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafahamika mjini, amesema sio kweli, hakuna kitu kama hicho. Kuhusu mtoto amekiri kwamba kweli anaye mtoto, lakini sio mchanga kama ambavyo inaelezwa. Kweli ana mtoto na kwamba hawezi kuficha hilo. Kwa upande huo sasa ni kwamba sasa hivi penzi lao ndo hivyo liko vizuri na mipango yao ni mikubwa kiasi ambacho Uchebe anahisi kabisa kwamba huyu ni mwanamke ambaye atamzalia, kwa sababu anasema ana hamu sana ya kupata mtoto. Ana mtoto mmoja Uchebe katika ndoa yake kabla ya Shilole, lakini anatamani sasa kuwa na watoto wengine pia, kwa sababu anasema anaona watu wenye watoto wanavyocheza na watoto wao nyumbani ni kitu ambacho anakimisi sana. Kwa hiyo ndio hivyo, Uchebe na Agness wanaonekana kwamba wanapendana sana na and this is serious na sio kiki. Kwa upande wa Agness, yeye kumbe ni mwigizaji, anaigiza tamthilia hapa. Kwa hiyo uhusiano wake na Uchebe sasa unampeleka mbele zaidi, lakini hakuwa amekanusha zile tetesi kwamba yupo na Uchebe kwa ajili ya kiki ili mambo yake yaweze kwenda zaidi. Cha muhimu hapa cha kuchukua ni kwamba kila mmoja yuko happy, Shilole pamoja na Romy 3D ambaye anamchukulia kama mpiga picha wake tena mtu wake wa karibu, yuko na furaha kubwa sana na anafurahia maisha haya baada ya kuachana na Uchebe. Na upande wa Uchebe pia yeye anafurahia sana maisha haya mapya na mpenzi wake Agness ambaye ndio hivyo naye sasa hivi jina limeanza kuwa kubwa. Hizo ndio updates za hizi couple mbili ambazo zina trend sana sasa hivi hapa mtandaoni kutokana na historia ya ndoa yao, yani kwa maana ya Uchebe na Shilole ndoa yao kuvunjika. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.